Mabibi na mabwana.
Habari za mchana ndugu wananchi, mabibi na mabwana.
Salama.
Kwa niaba ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Kilindoni, napenda kutoa matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kama ifuatavyo. Kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji tulikuwa na wagombea wanne. Wagombea hao alikuwa ni mgombea wa CCM, mgombea wa Chadema, mgombea wa ACT na mgombea wa CUF. Matokeo ni kama ifuatavyo. Mgombea ndugu Mauridi Masudi Mjenga, mgombea wa chama cha CUF, amepata kura 88. Ndugu Amani Omari Huseni, mgombea wa ACT, amepata kura 285. Ndugu Omari Mwishehe Msaidi, mgombea wa Chadema, amepata kura 171. Na ndugu Omari Amiri Nongwa, mgombea wa CCM, amepata kura 5451. Hivyo mwenyekiti wa kijiji ni ndugu Omari Amiri Nongwa. Lakini pia napenda nitoe matokeo ya nafasi ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake. Katika nafasi hii iligombewa na wagombea 18. Wagombea walikuwa wanatoka chama cha CUF, Chadema, ACT na CCM. Na mwongozo unasema atateuliwa kulingana na idadi ya kura zake alizopata. Hivyo ndugu Naima Idi Mohamed kutoka chama cha CUF amepata kura 261. Ndugu Moshi Abdalla Muunda, mgombea CUF, amepata kura 275. Ndugu Tatu Abdalla Ali, mgombea Chadema, amepata kura 285. Ndugu Fatuma Mzee Jewe, mgombea Chadema, amepata kura 369. Ndugu Hadija Salum Mohamed, mgombea ACT, amepata kura 224. Ndugu Amina Rajabu Kijanhumba, mgombea ACT, amepata kura 231. Ndugu Aisha Mohamed Mzee, mgombea ACT, amepata kura 260. Ndugu Fatuma Hussein Haji, mgombea ACT, amepata kura 304. Ndugu Salma Suleiman Ismaili mgombea ACT, amepata kura 317. Ndugu Hanifa Saidi Mnangani, mgombea ACT, amepata kura 299. Ndugu Mwajabu Sultani Tego, mgombea CCM, amepata kura 2924. Ndugu Mwajuma Mwinyimbala, mgombea CCM, amepata kura elfu tatu samani, amepata kura 2941. Ndugu Asha Hatibu Mdoe, mgombea CCM, amepata kura 3049. Ndugu Hawa Omari Abdalla, mgombea CCM, amepata kura 3400. Ndugu Mayasa Thabiti Mfaume, mgombea CCM, amepata kura 3487. Ndugu Zafa Hamisi Abdalla, mgombea CCM, amepata kura 3584. Ndugu Zaituni Yusuf Mwilia, mgombea CCM, amepata kura 3655. Na ndugu Rehema Rashidi Abdalla, mgombea CCM, amepata kura 3742. Kulingana na eneo langu waliokuwa wanahitajika ni wanane, Na wanane hao wote kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, nao ni kama ifuatavyo: Rehema Rashidi Abdalla, Zaituni Yusufu Mwiria, Zafa Hamisi Abdalla, Mayasa Sabiti Mfaume, Hawa Omari Abdalla, Asha Hatibu Mdoe, Mwajuma Selemani Mwenyimbala na ndugu Mwajabu Sultani Tego. Hao ni wagombea wamepata kura nyingi kulingana na idadi ya wajumbe waliogombea 18, ni watakuwa wajumbe wa serikali ya kijiji kupitia nafasi ya kundi la wanawake. Naomba kuwasilisha. Lakini pia napenda kuwatangaza wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko ambao kulingana na kijiji changu walitakiwa wawe 6, lakini waliogombea ni 17 na wapo kama ifuatavyo: Chama cha CUF, ACT, Chadema na CCM. Ndugu Ahmadi Salumu Bakari mgombea CUF amepata kura 123. Ndugu Mzee Hamisi Ali mgombea CUF amepata kura 235. Ndugu Rashidi Abasi Msese mgombea CUF amepata kura 230. Ndugu Athumani Ali Omari mgombea CUF amepata kura 256. Ndugu Rehema Ali Tepeka mgombea CUF amepata kura 295. Ndugu Hamisi Hasani Ali mgombea ST amepata kura 253. Ndugu Amri Mwalimu Msomi mgombea ACT amepata kura 256. Ndugu Himidi Saidi mgombea ACT amepata kura 301. Ndugu Mselemu A Mohamed mgombea Chadema amepata kura 212. Ndugu Mwanamta Halilu mgombea Chadema amepata kura 216. Ndugu Mwanaharusi Mzee mgombea Chadema amepata kura 261. Ndugu Hamisi Isa Mtela mgombea CCM amepata kura 3500. Ndugu Kombo Kizanda mgombea CCM amepata kura 3957. Ndugu Salumu Suleiman Salumu mgombea CCM amepata kura 4033. Ndugu Hamima Hassan Kiloba mgombea CCM amepata kura 4036. Ndugu Eliki Matthew Laukila mgombea CCM amepata kura 4141. Na ndugu Liberatus Cassian Mokoki mgombea CCM amepata kura 4220. Mwongozo unataka kundi mchanganyiko 6. Nami napenda kuwatangaza waliopita katika kundi mchanganyiko ni wagombea wa CCM wote ambao ni ndugu Liberatus Cassian Mokoki, Eric Matthew Laukila, Hamima Hassan Kiloba, Salum Suleiman Salum, Kombo Kizanda, Hamisi Isa Mtela. Naomba kuwasilisha. Asanteni.
Naitwa Omari Amiri Nongwa, ni mwenyekiti mteule kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo hii tarehe 28 nimekuja hapa kusaini, maana yake tayari ni mwenyekiti mteule kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wapiga kura wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote walionipigia kura, leo hii tumefikia tarehe 28, nimekuja kusaini fomu ya matokeo. Ninaamini kabisa wote walionipigia kura, na kama tulivyokuwa tunazungumza kwenye mikutano ya hadhara, kikubwa zaidi ni kuyatekeleza yale yaliyozungumzwa kwenye ilani ya CCM, na wakati wanatunadi sisi kama wagombea wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama, sitokuwa na zaidi ni zaidi utekelezaji wa kusimamia miradi ya serikali ya awamu ya sita Ya Mheshimiwa mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi waandamizi akiwemo Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na uongozi wa halmashauri akiwemo mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote watendaji wa serikali na mashirika ya umma. Kikubwa zaidi ni kuwa na uhusiano na mawasiliano ya wananchi. Kura hizi kiukweli hasa ni za kishindo, na mimi kabisa wamempongeza zaidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa miradi hii mingi iliyoletwa katika kijiji chetu cha Kilindoni. Hakuna zaidi, ni zaidi kumwombea dua Mheshimiwa Rais tu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada yake kubwa. Kwangu mimi hii ni mara hii ya pili narudia tena, lakini ukweli kabisa sina zaidi ya kumshukuru. Miradi mingi ameileta, na ndio maana sisi wananchi wametuchagua kwa kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kama madarasa, nyumba za walimu, shule za wengine hizo za serikali na za sekondari, lakini barabara za mitaa ziko nyingi katika kijiji changu cha Kilindoni, miradi ya maji pamoja na masuala mengine ya urasimishaji wa matumizi bora ya ardhi. Tumetatua migogoro mingi. Imani kwa wananchi wakiombea dua Chama cha Mapinduzi, tunakoelekea 25 kura ziwe zaidi ya hizi tulizopata sisi kama mimi mwenyekiti wa kijiji.